Kwa kuwa kesi hii ina maslahi ya kitaifa na kesi hii umeona ina maslahi ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii na ya kisheria, sisi tumeamua ili haki itendeke, sisi NCCR Mageuzi tutaweka mawakili wa kusaidiana na jopo la mawakili, na wakili wetu ataongozwa na Boniface Mwabukusi na wenzake wanne ndani ya NCCR Mageuzi. Tutaongeza mawakili wanne ambao ni mawakili senior kwa ajili ya kusaidia katika kesi hii kuona haki inatendeka. Na ushauri wetu mwingine, kwa kuwa kesi hii ilivyoanza ni kiporo cha awamu ya tano na rais wa awamu ya sita amesema kwamba hataki mambo ya dhuluma, tunamshauri tu kwa kuwa hiki ni kiporo cha awamu ya tano cha serikali ya awamu ya tano na mashtaka yote ni ya awamu ya tano, yametokana na madhila ya awamu ya tano, ili aweze kuachana na yote ya awamu ya tano ili tuweze tukasonga mbele. Tumshauri atumie hekima na busara na serikali yake kuachana na jambo hili ili tuingie kwenye mazungumzo ya kuleta ustawi wa taifa la Tanzania. Tunaona sasa hivi mambo ya ugonjwa wa korona ulivyo na matatizo na magonjwa mengine yanavyotusumbua nchini. Tuna matatizo ya kiuchumi, hali ya umaskini inaongezeka, na jambo kama hili linazidi kuturudisha Tanzania nyuma, ndani ya nchi, nje ya nchi ya Tanzania, kimataifa tunaonekana Watanzania tuko kwenye ujima. Ni kesi ambayo kwa kweli sitaki kuingilia kwenye maudhui ya kesi, lakini tumeona ili haki itendeke, mawakili wetu waweze kuungana na wenzao, na Mwabukusi, wakili msomi Boniface Mwabukusi amekubali hili na wenzake watatu wataungana wa NCCR Mageuzi. Na tuombe sana sana tuangalie maslahi ya nchi kwanza. Hivi viporo vya awamu ya tano, narudia tena kwa kauli ya rais, na kwa kuwa alishakubali kwamba kuna watu wanabambikizwa kesi na kuna zile kesi 147 zilizofutwa na kuna kesi nyingine hata za polisi waliwaonya wasibambikie watu kesi. Hebu tuondokane na haya madhila ya ego ya kujiona nani mwenye kiburi zaidi, nani mwenye kushinda zaidi. Turudi kwenye meza ya mazungumzo, tuondokane na hizi kesi, tuangalie maslahi mapana ya kunyanyua uchumi wa nchi, tuangalie maslahi mapana ya haki za binadamu, tuangalie maslahi mapana ya sheria zetu, tuangalie maslahi mapana ya kuwa na katiba ambayo itasaidia Watanzania wote kwa maslahi endelevu ya mama Tanzania. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya solidarity hiyo, na tumeungana na viongozi wa hukumu na tumeshaongea na wakili Kibatala, tumeshaongea na wenzetu ndani ya Chadema ili mambo yote haya tuyafanye kwa pamoja kwa maslahi endelevu ya taifa la Tanzania. Asanteni sana.